Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Mariam Mdachi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 95 hadi 100, mkazi wa kata ya Kikuyu mtaa wa Mrasa, ameuawa kwa kukatakatwa na mapanga Julai mosi mwaka 2023 katika maeneo mbalimbali ya mwili wake na kijana aliyefahamika kwa jina la Yohana Luhanga mwenye umri wa miaka 30 kwa kuzuiwa kukata makuti na bibi huyo. Mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Samuel Magesa, amesema kuwa mnamo tarehe 1 Julai mwaka 2023 majira ya saa 6 mchana walipokea maiti mmoja na majeruhi mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 30. Akitaja sababu iliyopelekea kifo cha mama huyo, Dr. Magesa amesema ni kuvuja kwa damu nyingi kutokana na majeraha makubwa ambayo aliyapata, lakini pia kijana huyu ambaye alifanya mauaji hayo naye alipata majeraha kutoka maeneo mbalimbali ya mwili, kichwani na baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zinavuja damu. Taarifa zilizopo ni kwamba kijana huyo ambaye yupo chini ya uangalizi alijeruhiwa na wananchi wenye hasira kali baada ya kuona shambulio hilo kwa bibi huyo.
Naitwa Dr. Samuel Magesa, ndio mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma. Na mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 majira ya saa, ilikuwa ni saa za saa 6 na dakika kama around 50 hivi jioni, mchana sorry, tulipokea mwili mmoja pamoja na mwili mmoja wa maiti mmoja na pamoja na mwili wa majeruhi mmoja, ambapo huyu majeruhi alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni miaka kama 30 hivi, na lakini huu mwili ambao ulikuwa umepotea, ambao ulikuwa ni maiti, ulikuwa ni around miaka 90 na zaidi. Na kwa taarifa tu za awali, katika uchunguzi wetu wa awali juu ya huu mwili ambao tuliopokea, ambao ulikuwa ni wa bibi kizee, naweza nikasema hivyo, ambao taarifa za uchunguzi wa awali zilionekana kwamba alikuwa na majeraha katika mwili wake ambao pengine alikuwa amesababisha na kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo mbalimbali kidogo ya mwili wake. Kwa hiyo pengine sababu za kupelekea mauti yake inaweza kuwa ni kuvuja kwa damu nyingi kutokana na hayo majeraha aliyokuwa ameyapata. Kwa hiyo kwa uchunguzi wa awali ndio sababu ya. Lakini pia huyu kijana ambaye pia tulimpokea, yeye alikuwa pia amepata majeraha sehemu zingine za mwili ikiwemo kichwa na sehemu baadhi ambazo zilikuwa zinakuwa kama zinavuja damu, ila tulifanikiwa kumpatia huduma na huduma zingine ambazo alikuwa anaendelea nazo na tulimlaza wodini. Na sasa hivi taarifa tulionayo ni kwamba anaendelea vizuri, ila kuna uchunguzi bado utaendelea jinsi tutakapokuwa tunaendelea kumhudumia. Kwa hiyo kwa hizo kesi mbili kwa tulipokea watu wa namna hiyo. Taarifa za awali zilionekana kwamba alishambuliwa na watu ambao ni jamii, yani watu wananchi. Sasa sababu za kushambuliwa hatujui ni nini, lakini sisi kama idara huwa tunapokea watu wa namna hiyo, kama wamekorofishana na wametofautiana huko katika jamii, basi sisi kisha kuja, sisi kazi yetu ni kuwapa huduma. Kwa hiyo sababu za kwamba kwa nini alishambuliwa hatujui.
Na mnatarajia kumruhusu lini?
Hii itategemeana na jinsi hali yake itakavyokuwa inaendelea. Kama akirecover mapema basi tutamruhusu, lakini kama bado akiendelea, tukiona bado, basi itabidi aendelee kupata matibabu mpaka atakapo recover. Hizo taarifa tuna, lakini nafikiri kuna taasisi ambayo inahusika, jeshi la polisi, nafikiri litafuatilia, maana ni ile hata aliyemleta alikuwa ni askari nani, kwa hiyo nafikiri watafuatilia wajue kama kuna uhusiano wote au la, ila sisi hatuna taarifa za uhusiano huo.